Wako pia daima.
Samahani binti wa mfalme, Kantala anakuita.
Oh, yupo wapi?
Yuko pale.
Aya, sawa. Mwambie nakuja.
Sawa.
Amani milele.
Si jambo mpenzi.
Nimefurahi sana leo kukuona.
Hunishindi mimi.
Naomba tukae pale kando basi tuongee.
Sawa, tunaweza kaa.
Asante. Umenieka sana leo, sio kama juzi.
Ah, kipenzi, si unajua tena baba na mama wapendi mimi nizurure.
Ni sawa kipenzi, kwa sababu we ni binti wa kifalme tena wa kipekee.
Ah, hata kama bwana, lakini nahitaji time yangu pia mimi.
Sawa.
Lakini mpenzi, si unajua tena kesho ni siku yangu ya kuzaliwa.
Aha, nimekumbuka. Leo kesho ndo siku yako ya kuzaliwa.
Ndiyo.
Unataka zawadi gani mpenzi?
Ha. Ningependa chochote kile mpenzi wangu.
Chochote.
Lakini haswa haswa wewe hapo.
Mimi?
Ndiyo.
Kivipi yani? Sijakuelewa.
Ah bwana, yani namaanisha siku nzima ya kesho.
Yoo, sawa, sawa.
Ushaelewa nadhani.
Nishakuelewa.
Hiyo habari ambayo umeisikia kuhusu mfalme wa kisiwa kingine imenishtua. Nasikia ni mgonjwa sana. Kwani mfalme wa hichi kijiji? Hata kama sio kijiji chetu. Amani milele.
Kwako pia daima. Mpenzi, naona mida imeenda sana. Acha mimi nikuache niende zangu.
Mapema lakini ni sawa.
Si unaelewa tena.
Nimeshukuru sana leo kukuona.
Aya, sawa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Haya, kwa makini.
Haya.
Pendo, nimechoka sana.
Haya, nimechoka sana pia. Binti mfalme, utakimbia hadi wapi na leo ni siku yako ya furaha?
Binti mfalme bwana, hebu tafadhali naomba usimame. Leo ni siku yako ya furaha sana, tena siku muhimu.
Malkia wangu Maua, mbona simuoni binti yetu? Karaukia wapi mapema hii?
Pengine kajilalia mpaka muda huu.
Ina maana kajisahau kwamba leo ni siku yake ya kuzaliwa muhimu.
Hebu wacha kwanza mume wangu. Kabongo, Pablo.
Amani milele.
Kwenu pia daima.
Hemu kaniangalieni binti yangu chumbani kwake.
Sawa Malkia.
Samahani Malkia.
Sio chumbani tu, tumemtafuta nyumba nzima, ila binti yako cha ajabu haonekani.
Ina maana akaenda wapi na vijakazi wake?
Hata sijui.
Malkia wangu, haya sielewi kabisa.
Tutafanyaje sasa?
Ndio nashindwa kabisa malkia wangu.
Fadhili?
Naam.
Yule binti wa mfalme wao anajiona sana yule. Wewe kwani wewe muone zile itikadi zake?
Naziona na nasikia siku yake ya kuzaliwa ni kesho.
Ni kesho?
Ni kesho.
Wewe umesikia kwa nani wewe?
Nimepata fununu kijijini huko.
Ah, basi kama siku yake kuzaliwa ni kesho, hiyo kesho ndio afaa tumharibie yule.
Hiyo kesho ni lazima aharibiwe yule.
Ama wewe wataka tu kila siku ajigambe mtaani, wewe wataka tu kila siku ajigambe.
Anajiona kwani yeye ni nani?
Subiri kesho ifike, ataona yule. Mimi siwezi nikakubali eti nifanye mambo kama yale.
Ndio hivyo. Sasa hiyo kesho na mapema.
Tuombe Mungu.
Tulieni hivyo hivyo kama maji mtungini.
Sikilizeni mabinti, hatuna shida na nyinyi. Naomba muondoke.
Na hichi mlichokiona hapa iwe siri yenu. Ole wenu nisikie kijijini mahali popote.
Mtaona kilichomtoa kanga manyoya. Ondokeni! Ondokeni!
Hivi nyinyi mna akili kweli?
Sisi tuna akili, sisi tuna akili.
Hicho mlichokifanya nyinyi mnajua mimi ni
Twende naye.
ndio mwaki kisha